Wachezaji Simba wachenjiana kambini. Imeeleza kuwa mara baada ya mchezo wa Kariakoo Derby, wachezaji wote wa Simba walikubaliana kutovunja kambi na kufanya kikao kizito kilichowahusisha wao pekee. Dabi hiyo ilizihusisha timu kongwe za Simba dhidi ya Yanga ambazo zilicheza mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga ilifanikiwa kupata ushindi wa mabao 5-1. Mabao yalifungwa na Kennedy Musonda, Stephane Aziz KI, Pacome Zouzoua, huku Maxi Nzengeli akipiga mbili. Mara baada ya dabi hiyo kumalizika, wachezaji walikubaliana kutovunja kambi na badala yake kurejea kambini kwa ajili ya kufanya kikao chao. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika kikao kila mchezaji aliambiwa makosa na upungufu aliofanya na kusababisha kuchezea kipigo hicho kikubwa cha mabao 5-1. Aliongeza kuwa kila mchezaji aliambiwa ukweli, kwa kuanza na golikipa Aishi Manula hadi mshambuliaji Jean Baleke. Na mara baada ya kikao hicho wachezaji walikubaliana kwa pamoja kurekebisha makosa yao ili wafanye vizuri katika michezo ijayo. Na nukuu maneno yao. Kikao kizito alikaa wachezaji mara baada ya mchezo wa dabi kumalizika. Walifanyia kambini ambacho kiliwashirikisha wachezaji pekee, huku akikataa kiongozi yeyote awepo. Katika kikao hicho kila mchezaji aliambiwa ukweli makosa aliyofanya wakati mechi hiyo inaendelea, na kila mmoja alikubali ukweli aliyoambiwa huku akikiri kufanya makosa hayo. Kikao kimeonekana kupokelewa vizuri na wachezaji wote, kwa kila mmoja kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo kwa ajili ya kupata ushindi ili warejeshe furaha za mashabiki wao, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally kuzungumzia hilo, alisema kuwa huu sio muda mwafaka kuzungumzia hilo. Uongozi umewaachia wachezaji kutafakari kipigo hicho na kujipanga kwa ajili ya michezo ijayo.